Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday.
Siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho.
A Wednesday is a day for teachings.
Mungu amempa tayari
God has already given him, his servant,
mtumishi wake, maneno ya kutuambia.
the words to tell us.
Masaa haya Mungu aliyaweka, amempa mtumishi wake kwa ajili ya mafundisho.
These hours, God set them. He has given his servant for the sake of the teachings.
Na unapokuja kanisani, tayari neno limewekwa kitambo.
And whenever you come to church, normally the word is set already.
Mungu amempa mtumishi wake neno la kutuambia, la kutufaa roho zetu
God has given his servant the word to tell us and benefit our souls
na mwili wetu pia.
and our body too.
Sasa letu sisi ni kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
So ours is to listen to the servant of God.
Mungu anamwambia nini?
What is God telling him?
Mungu amemwagiza nini?
What has God commanded him?
Tumusikilize, tumusikilize, kwa sababu yale yote unayoyataka yako ndani ya yale mafundisho.
We listen to him and listen to him, because all that you desire are hidden in the teachings.
Kwa hivyo sikiliza,
So listen.
sikiliza kwa uzuri yale yote atakayoyanena, yale yote atakayotuambia, uyapokee kwa moyo mmoja, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa shangwe, ukijua ya kwamba ni kwa uzima wako, ni kwa amani yako, ni kwa furaha yako.
Listen attentively. Whatever he'll minister, whatever he'll tell us, you receive them wholeheartedly and a merry heart and a cheerful heart, knowing that it is meant for your life and meant for your peace and meant for your joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya Jumatano kama hii, usije kama siku ya kawaida, uje ukijua ya kwamba Mungu anafanya upya neno lake siku baada ya siku.
So a Wednesday like today, don't come as a usual day. You come knowing God renews his word day by day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tuko hapa lakini sisi hatujui amepewa neno gani.
Because you're here, but you don't know which word has he been given.
Yeye mwenyewe ndiye anajua.
He knows himself.
Atakapoanza kunena ndipo tutajua Mungu amemwagiza kutuambia haya.
Whenever he starts to minister, that's when you'll know God has commanded him to tell us what.
Sasa letu ni kupokea, kusikiliza na kupokea, kusikiliza na kupokea, ili tuweze kufaika sisi na nyumba zetu pia.
So ours to be receptive, listening and receiving. Listening and receiving. So that you may be benefited for us and our houses too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kupoteza wakati na kumchelewesha mtumishi wa Mungu kwa yale aliyopewa.
Without wasting time and delaying the servant of God in what is given,
Mimi huona wivu sana.
I feel so envious.
Nikisimama hapa naonekana kwamba nampotezea wakati.
When I stand here, I feel I'm wasting his time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye ndiye amepewa hilo neno, anataka anene.
Because he's the one given the word. He wants to speak out.
Ndio mimi sicheleweshi hapa.
That's why I'll never delay him here.
Nampa wakati ule mzuri anene na uhuru wote.
I give him a good time to speak with the liberty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads, that to give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana ndani yake. Baba, asante kwa huo ujumbe ambao umempa Bwana kwa ajili yetu jioni ya leo. Naamini ni ujumbe wa kutufaa na kutuokoa roho zetu Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Settle wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Ndicho kitakachokufaa.
That's what will benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome the servant of God.
Unene nasi.
You talk to us.
Haya ni masaa yako.
These are your hours. You tell us whatever that God of the founder mother has given you this evening.
Utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi amekupa jioni ya leo. Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mko wazima?
Are you all right?
Shukuru Mungu wetu
We thank our God
kutupa tena jioni njema ya siku ya leo,
for granting us again this particular evening, this day, an evening to remind ourselves.
jioni ya kukumbushana.
Ametulinda wiki yote, tuepusha na kila kizuizi,
He has secured us the whole week, made us escape from all the obstacles,
tia nguvu kuja pamoja.
strengthened us to come together.
Wengine yuko amejaribu hakuweza,
One is there, he tried, but he could not be able to come.
lakini wewe na mimi tumetiwa nguvu.
But for you and I have been strengthened.
Ni nafasi Mungu ametupa
This is a chance God has granted us
kumbushana.
to remind ourselves.
Baba yetu mwenda zake Emmanuel alikuwa akisema tuko safarini,
Our father, the late Emmanuel K. Mzungu, used to say we are traveling,
safari ya rohoni, tunasafiri.
traveling spiritually. We are traveling.
Sijui wewe kama unasafiri au umesimama,
I don't know whether you're traveling or you're stuck,
lakini ni safari ya rohoni,
but this is a spiritual journey.
haionekani.
Not physical.
Kila mmoja anajua mwenyewe anasafiri vipi.
Everybody knows how he travels.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukijua ya kwamba duniani hapa tuko lakini tunapita.
Knowing on earth here, we are there but passing by.
Basi kujua duniani unapita,
So once you know you're passing by in this world,
ya dunia haya na vya duniani hapa utaviona thamani,
of the world here, and the property of this world, you'll never value or treasure them.
vioni thamani.
You'll never treasure them.
Mimi hata viko mawazoni mwangu
They are totally not in my present mind.
nitembee nishangae na kile au na kile au na kile, nikijua ninapita,
I walk and feel bold, I have this and this, knowing I'm passing by.
hakuna ajuae saa au wakati,
No one knowing the time or the hour.
basi hata havimo moyoni mwangu.
So they are not totally present in my heart.
Hata niumie moyo kwa sababu sijapata kile, kwa sababu sijapata kile.
I suffer in my heart because I've not received something in my life.
Hata nikipate sio ufalme wa mbinguni,
Even if I get it, it won't ticket me to heaven.
niwe nacho si ufalme wa mbinguni, nikikose hakinizuii kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Whether I have it, I won't get to heaven. Whether I fail, it will never stop me from getting the kingdom of heaven.
Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa,
Because the heavenly kingdom is not meat and drink.
ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
It's righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Basi hata niumie roho, mbona mimi nimechelewa kupata meza kama hii na watu wanayo?
So that I suffer in my heart, why am I led to get a table like this when people have them?
Hata nione nimekosa amani kwa Mungu, hata niingie dhambini, hata havimo.
And lack peace to God and get to sin? Totally they are not there in me.
Najua hata nikawa navyo ni vya duniani hapa, havitanifaa kitu.
I know however I have them, they only belong to this world. They'll never benefit me totally.
Nilikuja tupu, tarudi tupu.
You came naked, you'll go back naked.
Hata nikwaze ndugu au dada, maana anataka suti nzuri au kiatu kizuri, hata akose kwenda mbinguni.
And offend a brother or sister because I want a good shoe, a good suit. He fails to go to heaven. No.
Kitu ambacho nikawa nacho hakina sehemu katika ufalme wa mbinguni.
Something that whenever I have it, it doesn't have a section in the kingdom of heaven.
Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Because the heavenly kingdom is not meat and drink, but righteousness and joy and peace in the Holy Ghost.
Mbona umie roho mpaka hiyo?
Why are you suffering in your heart?
Haleluya!
Hallelujah.
Haviwezi kuumiza roho kwamba mbona sijapata kile, sijapata kile.
They can't make you suffer. That why haven't I received this and this?
Hata nikwaze ndugu au dada, nimtie mzigo, maana nataka kicha dunia hii, hata akose kwenda mbinguni, never.
I offend a brother or sister and get him to a burden because I want the property of this world. He fails to go to heaven. Totally no.
Kwa hivyo ulimwengu umewategemea nini?
So the world is depending on you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mawakili wa Kristo Yesu Bwana wetu.
The advocates of the Lord Jesus our Lord.
Hata ukwaze ndugu au dada,
You offend a brother or sister?
hapana.
No.
Kwa hivyo
So,
kama ulivyotangaziwa
as you are told,
tarehe 25
25th,
ni mtihani.
the examination will be there.
Kaisari mpe Kaisari.
What belongs to Caesar, you give to Caesar. Caesar.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni elimu nzuri,
Very good education, giving us the knowledge.
natupa maarifa. Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe nayo, tutembee nayo.
We have it and walk with it.
Lakini mhubiri mzuri ni yule aliye shahidi kwamba Yesu yuko hai, alifufua kutoka kaburini.
But a good preacher is the one who bears witness that Jesus is alive. He rose from death.
Huyo huyo ndio.
The very one.
Amen.
Amen.
Aliye shahidi kwamba Yesu yu hai na kwamba hayuko tena kaburini, yuko hai pamoja nasi.
One who does witness that Jesus is alive, that is no longer in the tomb. He is alive together with us.
Huyo ndiye atakayetambulika.
That is the one who will be.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tu mashahidi.
We do bear witness.
Sijui wewe kama ni shahidi, mimi ni shahidi kwamba yuko hai.
I don't know whether you are strong. For me, I'm strong that he's alive.
Si jana tu, hata leo yuko.
Not only yesterday, but even today, he's very present.
Hata kesho anafanya kazi.
Even tomorrow he'll work.
Maana kinasema yeye ni yule jana na leo na milele na milele.
Because he says he's the same yesterday and today and forever and forevermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawajui hata lakini kwa sababu wako pamoja na Yesu, miujiza ikaandamana wao.
They never knew any letter at all. But because they were together with Jesus, miracles pursued them.
Wakashangaa na watu hawa hata hawajui elimu yoyote ile.
They were surprised. These people here, they don't know any knowledge, any letter.
Mambo haya wanayofanya kutokana na nani?
Where do they get this from?
Walikuwa pamoja na Yesu.
They were together with Jesus.
Kwa hivyo wewe ukiwa pamoja na Yesu, kazi zitaonekana kwako.
So if you are together with Jesus, the works will be seen.
Utamuona wapi hata wewe pamoja na yeye?
Where will you seem to be together with him?
Ukikaa ndani yake naye akikaa ndani yako.
When you abide in him and when he abides in you.
Atakaaje ndani yako na ndani yake ukae ndani yake?
How will he abide in you, then you abide in him?
Kitii neno lake na kulitia kwa matendo.
When you obey his word and put into works.
Hivyo uko ndani yake na wewe uko ndani yake.
That way you are abiding in him. And he's abiding in you.
Yeye yuko ndani yako na wewe nawe uko ndani yake.
And you're also abiding in him.
Anasema haya, omba utakalo sasa.
He says, now pray whatever you will.
Atafanya.
He'll do it.
Atafanya.
He'll do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema nikienda kwa Warumi na kwa kama Waroma.
That's why Paul said, when I go to Romans, I behave like Romans.
Na nikienda Thesalonike niko kama Wathesalonike.
When I go to the Thessalonians, I behave like them, that I may captivate them.
Ili niwateke. Ndio tuko mbioni sisi nasi.
That's why we are in a race too.
Amen.
Amen.
Dunia iko mbioni kutafuta vya dunia hii.
The world is there in a race seeking the property of this world.
So utaona mhubiri naye anaumia roho, mshirika anaumia roho.
So you'll see a preacher too hurting himself. A follower is hurting himself.
Hata unakosa amani wa nyumbani mwako, ni mkeo, ni mumeo, ni jirani, maana hujapata kitu kile, hujapata mema yale.
You lack peace with your partner or maybe your neighbor because you've not got something in your life.
Usijue ya kwamba hata ukawa na mema hayo, bado ufalme wa mbinguni hujaurithi.
Not knowing even if you have this, still you've not inherited the kingdom of heaven.
Kinasema chuo ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The Bible says, righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Ndio nakwambia mimi hata sitembei nikajiona labda na kile na kile na kile, au niumie roho maana sijapata kile, sijapata kile.
That's why I tell you, for me, I don't walk feeling I have this and this and this and suffer in my heart because I've not attained something in my life.
Nikijua ya kwamba ya duniani hapa ni haki niwe navyo, ni haki niwe na chema kile, lakini kwamba niumie roho maana sijakifikia,
Knowing that of the world here, it's right for me to have them and right for me to have that good thing. But I suffer in my heart because I've not attained it
hata nishindwe kumwomba Baba Mungu,
and fail to pray to the Father God.
siumii roho.
Totally no.
Ndio niliimba wimbo nguvu, nguvu ya ajabu,
That's why I sang this power and wonderful power.
tangu niko kwa karatasi mpaka leo bado nikiimba nguvu, nguvu ya ajabu kwa Bwana Yesu.
From the time I was in polythene papers, even today I'm still singing power and wonderful power.
Mungu wa
God of
mwanzilishi.
the founder.
Je, wewe unaumia roho na kuchoma moyo wako?
Are you burning your heart?
Tusomee
Read for us.
Timothy wa kwanza
1 Timothy
6:6.
6:6.
Teremke hapo chini.
Downwards.
Je, wewe wachoma moyo?
Are you suffering in your heart?
Maana huna fedha wala dhahabu,
Because you don't have the silver or gold,
maana hujafikia kuwa na nyumba nzuri,
because you've not attained a good house, because you don't have any development with you, not knowing even if you have them.
maana hujakuwa na maendeleo. Usijue hata ukawa nayo, huo sio ufalme wa mbinguni.
That's not the kingdom of heaven.
Ndio watu wanatendeana mabaya na kudhulumiana na kutendeana visivyo haki kwa sababu ya dunia hii, kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
That's why people are doing evil to each other and oppressing each other and oppressing each other because of this world, because of the property of this world.
Lakini tukipendana kama Paulo alivyosema, msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
But when we love one another, like Paul said, owe no man anything but love.
Mtu ampendaye jirani yake amtendei mabaya.
One loving his neighbor can't do evil unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Timotheo wa kwanza 6:6, uteremke hapo chini.
Read for us. 1 Timothy 6 from 6 downwards.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na tamaa zenye kudhuru ziwatozao wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema utauwa pamoja na kuridhika
He said the godliness together with the contention is a great gain.
ni faida kubwa sana. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa sana.
Godliness together with contention is a great gain.
Mtu anayeridhika na maisha aliyo nayo,
One who is contented with the life he's dwelling in,
si kwamba uridhike na manyonge lakini yako una amani kwamba Mungu yuko, mema atanipa.
it doesn't mean you may be contented with the evil things, but they're there. You have peace. That God is there. He'll give me good things.
Udhulumu mtu,
You don't oppress anybody.
roho yako ina amani, ukijua ya kwamba hata nijapokuwa nayo sio ufalme wa mbinguni.
Your heart is at peace. Knowing even if I have them, that's not the kingdom of heaven.
Huko ndio kuridhika huko.
That way you're called to be contented.
Hata nikawa nayo kweli, ni haki yangu niwe nayo mambo ya dunia, fedha na dhahabu, mema ya dunia hii.
Even if I have them too, it's my right for me to own them truly, or the silver and gold, or the property of this world.
Lakini utauwa maana yake utakatifu.
But the godliness, the meaning is holiness.
Mtu atembee kwa la Mungu anajifunza utakatifu, kutafuta amani na watu wote,
One walking in that of God, he's learning holiness, seeking peace with all people.
anasikia kuridhika.
He feels contented.
Hajafikia chema kile, hakwazi mtu ile akifikie, hadhulumu jirani ile akifikie, anasikia kuridhika na.
Whenever he doesn't attain something good, he doesn't offend anyone to attain it. He doesn't oppress the neighbor to attain it. He feels contented.
Lakini anasema wao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tansi
But it says, those who will be rich will fall into temptations and snare,
na tamaa nyingi zisizo na maana
and a lot of foolish lust, which is worthless, which will distract them
zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
and getting human beings to perdition and destruction.
Leo ukiona wanadamu wanafanyana mabaya,
When you see human beings doing evil to one another, oppressing one another,
kudhulumiana, kwa sababu wameingia tamaa ya dunia hii,
because they've got to the lust of the property of this world.
tamaa ya mali ya dunia hii ndio inaleta kutopendana, kuhusudiana, kuwaziana mabaya.
The lust of the property of this world. That's what brings not loving one another, envy, and thinking ill to one another.
Maana ndani ya moyo wa mtu kama huyo
Because in such a person's heart,
hamna ufalme wa Mungu ndani yake,
there's no kingdom of God in him.
hamna utauwa ndani yake.
There's no godliness in him.
Anaona maisha dunia hii ndio mwisho, hajui baada ya dunia hii kuna kuishi kwa milele na milele na milele katika ufalme wa Mungu au katika hukumu ya milele na milele.
He's seeing the life in this world is the end. He doesn't know after this world, there's living in eternity in the kingdom of God, or maybe in the judgment forever and ever.
Basi mbona niumize jirani?
Now, why should I offend my neighbor?
Mbona nitende jirani mabaya kwa sababu ya dunia hivi?
Why should I do evil to my neighbor? Because of the property of this world.
Mwenye pendo afanye hivyo.
One with love doesn't commit this.
Ndio anasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani
That's why it says, all kind of evil is caused by loving money. Some coveting it.
wamefarakana na imani,
They've disintegrated with faith.
wamefarakana na imani, wametenda maovu na kudhulumu mwingine, maana ameingia tamaa ya fedha.
They've differed with faith. They've committed evil and oppressing other people because he has the lust to silver.
Anasema shina moja la mabaya la aina yoyote lile ni kupenda fedha.
He says the root to all evil is loving the money.
Naweza nyonga mwingine tena litoke huku liende huku, na hata huruma hana, maana shetani amepata nafasi, amempa kutafuta vya dunia hii, asijue ya kwamba dunia na vyote vilivyomo vinapita, lakini la Mungu linadumu milele na milele na milele na milele.
You can strangle someone else, then come what may. And he doesn't have the sympathy because the devil has got a chance in him. He has given him to seek the property of the world, not knowing that the world and everything is passing by. But of God will endure forever and forever and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio atafutaye ufalme ana upendo wa ndugu.
That's why one seeking the kingdom has the brotherhood love.
Popote akapo anajihadhari asikwaze ndugu jirani.
Wherever he stays, he's very cautious not to offend anyone.
Akijua ya kwamba sote tumeumbwa na Mungu
Knowing we've all been created by God,
na kusudi la Mungu ni tuurithi ufalme wa Mungu.
and God has intended that we inherit the kingdom.
Yesu hata anapaa kwenda kwa Baba,
And Jesus, he was ascending to the Father God.
aliita amri ya kwanza,
He mentioned the first commandment, a new commandment.
amri mpya. Amri mpya na waachieni mpendane, ampendaye jirani hamtendei mabaya.
A new commandment I give unto you, love one another. One loving the neighbor doesn't do evil unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Penye pendo wa kufanyeni mabaya,
Where love is, nothing evil is committed.
penye pendo
Where love is,
kuna kutendeana mema.
there's doing good to one another.
Ndio Yesu akaita amri mpya.
That's why Jesus called a new commandment.
Alihubiri mpendane, tena anapaa kwenda kwa Baba baada ya kufufuka, akawaambia wanafunzi, mimi nawaachia amri mpya,
He preached love one another, ascending to the Father after resurrection. He told the disciples, I'm giving you a new commandment.
mpendane, maana ampendaye mwenzake hamtendei mabaya,
Love one another. Because one loving his fellow can't do evil unto him.
hamtendei mabaya.
He can't do evil unto him.
Ndio Yusufu kwa pendo hilo akaona si haki nimtendee mama yule mabaya.
That's why Joseph, for the same love, he said, it's not right for me to commit ill with him.
Na Yusufu alikuwa hata hajaoa.
And Joseph had not married.
Ukisoma Biblia alikuwa miaka 30.
When we read the Bible, he was 13 age.
Alikujaoa baadaye,
He married later
amefunguliwa jela
after being taken out of the jail,
baada ya kutafasiria ndoto Farao,
after interpreting the dream to Pharaoh.
ndo akaozwa mke sasa na Farao.
He was solemnized to and be given a woman by Pharaoh.
Yale alikuwa anaitwa Potisena, sijui anaitwa nani, Potifera.
I don't know what was the name of the woman.
Amen.
Amen.
Mke wa mwana wa nabii, kinasema akiwa 30 years.
The child of the prophet. It says 30 years of age.
Pendo hilo
That is love.
halioni kumtendea mwingine dhambi.
Doesn't feel like doing evil to someone else.
Akakimbia, akampenda mke wa Potifa.
He flew away. He loved Potiphar's wife.
Kwa sababu hilo likamfanya ahesabiwe haki katika nchi ya Misri.
For that reason then, made him to be justified in Egypt.
Akawekwa kuwa waziri Misri yote wasikize Yusufu.
He was said to be a minister. Entire Egypt, they listened to Joseph.
Kutoka jela mpaka waziri wa mambo yote,
From jail to a minister of all affairs.
maana amependa mwingine, amependa Mungu.
Because he loved someone else. He loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una upendo kama huo?
Do you have such love with you?
Hata mwingine amekukalia uchi lakini utoroke.
One is seated next to you naked, but you run away from him or her.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wamtakia kwenda mbinguni
Because you want him to go to heaven.
kama Yusufu alivyotoroka.
Like Joseph, how he flew away.
Au Mkristo huko kanisani, lakini saa yote roho yako inaumia, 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 umejaa wivu, husuda, fitina, uchungu, huna amani na kufanikiwa kwa mwingine.
Or maybe a Christian in church. But every time your heart is suffering, suffering so much, suffering, suffering so much. You are full of envy and jealousy, discord, bitterness. You don't have peace when other people prosper.
Ufalme wa mbinguni si wako.
The kingdom of heaven is not set for you.
Ufalme wa mbinguni si wako.
The heavenly kingdom is not set for you.
Kila tafutaye utauwa, ufalme wa mbinguni anajitahidi kutafuta utauwa,
But one seeking godliness, he'll be cautious to seek the holiness.
tafuta kuwa na amani na watu wote.
Seek to follow peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Wait for us again the same.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini ni hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu wa uharibifu. Maana shina moja la ubaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world, and it's certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men into destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni wewe unaumia moyo?
Are you the one hurting yourself?
Unapotembea hata una furaha kwamba umemjua Kristo Yesu Bwana wetu, wasikia kuumia roho, mbona sijafikia maendeleo yale na maendeleo yale, sijapata kile, ukijua kwamba hivyo vyote ni vya dunia hii vinapita.
Whenever you're walking, you're not happy that you've known Jesus Christ our Lord. You feel suffering in your heart because you've not attained something in your life. You've not attained something in your life. You've not got something in your life. Knowing all this belong to this world, they are passing by.
Uwe navyo sio ufalme wa mbinguni, uvikose havikuzuii kuingia mbinguni, hata kwamba huingii kwa sababu huko ana meza hii, huko ana kile.
Whether you have them, it won't take you to heaven. You lack them, they'll never stop you today. That you fail to get in because you never had a table or a chair.
Basi mbona umie roho hata umtende Mungu dhambi?
Then why should you suffer and commit sin to God?
Ni haki tuwe navyo, maana ni utukufu wa hapa duniani.
It's right for us to own them because it's the glory of this world.
Haleluya!
Hallelujah.
Na vyote ni mali ya Baba Mungu.
And all are the property of the Father God.
Sasa wewe penda yeye ambaye vitu vyote dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
Now love him who owns everything in the world.
Jihadhari usimtende yeye dhambi.
Be cautious not to commit sin unto him.
Ndio Yusufu akajihadhari,
That's why Joseph was so cautious.
akawa navyo vyote.
He had all of them.
Mfalme akamwambia, gari langu la pili ni lako,
The king told him, my second chariot belongs to you now.
na watu wote kwa nchi yangu wataishi kwa neno lako.
And all in my country will live by your word.
Mimi nitakuwa mkuu kwako kwa sababu ya kiti cha enzi peke yake, lakini hapa kwa nchi
I'll be the senior to you because of the throne only. But in the country here,
kutoka na kuingia ni kwa neno lako.
coming in and getting out by your word.
Amen.
Amen.
Maana amekataa dhambi.
Because he resisted sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Amezingatia utauwa,
He has considered holiness.
akapewa kurithi yote.
He was given to inherit all.
Kumbe hata kule kuuzwa na ndugu zake kwa Wamisri ilikuwa ni mipango ya Mungu.
Being sold by siblings to the Egyptians,
Alijua Mungu alijua kutakuja njaa miaka hiyo ijayo.
God knew the famine will come in the next years.
Na je, Yakobo mtu wangu aliyemenyana meleka na malaika mpaka akateguka mguu, mwenye haki wangu huyu nitamuokoaje?
Now Jacob, my person, who wrestled with the angel till he dislocated himself, my just, how will I save him?
Maana hata huko huko Midiani, huko nchi yao Kanaani, kutakuwa na njaa kali.
Because even in Canaan, there's great famine that will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anajua mipango, anajua bajeti za kesho.
God knows plans and the future budgets.
Hata wewe unaishi, Mungu anajua kesho yako itakuwaje.
You are living, but God knows your future.
Utaiharibu wewe mwenyewe, maana huenendi katika njia za Mungu.
You will spoil because you're not walking in a righteous way.
Lakini kila mmoja hapa duniani, Mungu ana plani ya maisha yako ya kesho.
But everybody in this world, God has a plan for your future life.
Na plani ya Mungu ya maisha yako ya kesho ni mema.
And God's plan is good things.
Unaharibu mwenyewe kwa kutoenenda.
You will spoil it for your disbelief.
Utaharibu kwa kuwa na haraka.
You will spoil for your making haste.
Kwa kuwa na haraka utaharibu.
And making haste. You will spoil it.
Lakini kila mmoja, mipango ya Mungu kwetu ni mema.
But everybody, God's plan to us are good.
Unaharibu mwenyewe kwa sababu ya haraka.
You are spoiling because of making haste.
Na haraka haraka, Waswahili wanasema haina baraka.
And the wise say, hurry, hurry has no blessings.
Hujafikia kuwa na nyumba, wataka tayari uwe nayo leo.
When you don't have a house, you want it today.
Utakwaza ndugu, utakwaza dada, maana umevitaka kwa wakati wako wewe.
You'll offend a brother. You'll offend a sister because you want them at your own time.
Lakini chuo kinasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
But the Bible says, those waiting for the Lord shall get new strength.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamngoja, niko kwa karatasi nikamngoja, sikukwaza mtu.
I waited for him. I was in polythene papers. I waited for him. I never offended anyone.
Anatuma makanisa yenye wandugu wenyewe.
I used to be sent in churches where brethren are strong.
Sitaji hata siku moja niko kwa karatasi.
I never mentioned my house covered with polythene papers.
Na nikawa nimejifunza kwa Baba Emmanuel Kea Mzungu.
And I learned from our father Emmanuel K.
Tumekuwa naye Dar es Salaam kwenye wandugu wana uwezo, lakini hataji kwamba hata nina nyumba nimewekea mti.
I was with him in Dar es Salaam, where brethren have the capacity. But he never mentioned his house is supported by a log.
Akihubiri anahubiri habari za watu kuokoka, na ana maneno ya munyu ya kufaa watu.
He was preaching about people to be saved. And he had very flavoring words to benefit people.
Basi nikamsikiza.
So I listened to him.
Hata siku moja tuko na yeye, tumeshinda na yeye mpaka jioni.
One day we were together. We stayed the whole day to evening.
Usiku tuko nje, tuna maana ni joto huko Temeke huko.
At night, we are outside breezing in Temeke.
Message ikaingia kwa simu yake gari.
A message popped in his phone.
Sijui ni saa 6 za usiku.
I don't know, midnight, 12.
Akaniambia angalia hapo, ni nini hii?
He told me, look at this. What is this?
Maana kuna giza kidogo.
Because it was a bit dark.
Ni message hii.
This is a message coming in.
Ni pesa hizi zimeingia.
This is a money having transacted.
Sijui ilikuwa ni 6,000, sijui ni elfu ngapi.
I don't know whether it was 6,000.
Ni nani huyo?
Who is this?
Anambia ni ndugu
I told him this is a brother.
wa huko. Oh, hebu nione.
Okay. Let me see.
Hajalala ndugu huyu usiku saa 6.
This brother is not asleep midnight.
Wacha nimpigie simu.
Let me call him.
Akampigia simu.
He called him.
Halo ndugu.
Yes, brother. Hello.
Ndio.
Yes.
Hujalala? Anasema nilikuwa niko kwa usingizi mzito.
Are you not asleep? He said.
Usingizi mzito.
A very sound sleep.
Lakini nikasikia amuka.
But I felt like waking up.
Tuma hii pesa kwa mzee yule.
Send this money to that old man.
Akamwambia basi nawe ni Mungu amekutuma.
He told me it's God who has sent you.
Haya, asante sana, Mungu akubariki.
Okay, now thank you so much. God bless you.
Akanambia Rimba, nimeshinda na wewe tangu asubuhi.
He told me, Rimba, I've stayed with you the whole day.
Ilikuwa nimeshinda na simu, mama anapiga huko nyumbani.
My wife was calling back from home.
Alichukua mkopo kwa chama afanye biashara ya makaa na biashara ikaanguka.
She borrowed a loan from the union to sell charcoal, but the business went down.
Sasa ilikuwa hivi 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 twalala, kesho asubuhi ilikuwa wale wanachama wanakuja kuchukua kila tulichonacho, nika TV, nika sofa set, vyote vichukuliwe.
Now, tomorrow morning, the auctioneers were coming to take everything we have, the television, the sofa sets, everything they were to take back.
Haya, nimeshinda nikiomba Mungu niokoe.
Now, I've stayed praying to God, save me.
Na asemi.
And he doesn't speak out.
Na ukasema tu mimi hata hivi kesho utapewa kila kitu.
And should you say, tomorrow will be given everything?
Lakini anamtumainia Bwana.
But he hopes in the Lord.
Hakwazi mtu.
He never offended anyone.
Akanambia saa hii pesa naituma tayari.
He told me, right now I'm sending this money.
Akapigia mama, halo.
He called our mother, hello, wake up, mama.
Amuka mama. Si ni kesho wanakuja? Si nimekwambia tangu asubuhi.
They are coming tomorrow. Yes, I've told you from morning.
Haya, rauka asubuhi uende ukalipe huko chamani.
Now, very early, go and pay in the union.
Na zilikuwa zinatosha za kulipa huko chamani.
And it was enough to pay in the union.
Akasema huyo ndugu huyo hakika ameongozwa na Mungu.
He said, that brother surely has been led by God.
Wamtumainio Bwana hawatatayarika.
Those who hope in the Lord shall never be ashamed.
We hutaki kusubiri angaa shida kidogo, angaa ikae wiki moja, tayari wasema mtu kama mimi na mwongofu kama mimi kutumikia Mungu kote.
You don't want to have a problem at least one. You say, one like me, and a saved person like me, the way I serve God. No.
Amen.
Amen.
Hata ni Mungu anakuangalia akuone, je, utamngojea yeye?
It's God looking at you. Will you truly wait for him?
Wasema ni Mungu gani huyu?
You say, which type of God is this?
Kuokoka kote, basi utafanya dhambi.
All the salvation. So you'll commit sin.
Nikajifunza kwake kwa huyo.
I learned from him.
Hakukwaza mtu.
He never offended anyone.
Ndugu akaamshwa amelala huko Nairobi.
Our brother was woken up in Nairobi.
Akaambiwa tuma hii hela.
He was told, send this money.
Hakukwaza ndugu wala.
He never offended our brother.
Nikajifunza kwa huyo mzee, nikasema kumtumainia Bwana
Then I learned from him, our leader. Truly trusting in the Lord.
ni kwema sana.
Very good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akihubiri hata udhani kwamba ana shida.
And when he's preaching, you'll never know that he have a problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay then.
Akabambanya bambanya na maji ya chumvi, akaondoa ile miti magogo yale.
He improvised whatever he had. Then he removed the logs.
Mwenyewe ametosheka.
He was enough with that.
Ndugu akaja.
A brother came.
Nasema nataka nikujengee gorofa.
He said, I want to construct a story building for you.
Akasema gorofa?
He said, no.
Gorofa hapana.
A story building, not for me.
Mama mwanzilishi akasikia hayo maneno.
The founder mother listened to that.
Mtu asiyejitakia na kuridhika na alichonacho, lakini kwa sababu Mungu ni agano lake uwe navyo, wewe mtafute yeye.
One who doesn't wish for himself and the contention with what he has. But because it's a covenant of God for you to have them, you seek him.
Yesu akasema ninyi tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vyote mnavyotaka Bwana atawapa.
Jesus said, you seek first the kingdom, and all you desire, the Lord will give unto you.
Bwana atawapa.
The Lord will give unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mwanzilishi akamwita akamwambia njoo hapa.
The founder mother called him and said, come here.
Nasikia wewe kuna ndugu ameamua kujengea nyumba, wasema inatosha.
I'm told there's a brother who has decided to construct for you. You say you are content with this.
Wewe ndio ulimtuma.
Are you the one who sent him?
Na kuuliza wewe ndio ulimwagiza?
I'm asking you.
Hapana.
Are you the one who commanded him? No.
Haya, wataka kuzuia baraka kwa nini?
Now you are hindering blessings. Why?
Ndio muona nyumba iko pale.
That's why you see the house down there.
Lakini wewe hutaki manyonge, hata angawa yakae mwezi yako pale, wasema hii ni Mungu gani huyu?
But you don't want the weaknesses. At least to stay a month with you. You say, which type of God is this?
Basi utazuia baraka nyingi, maana unajitakia.
You will stop so many blessings because you're wishing for yourself.
Haleluya. Na Mungu akiona wewe mwenyewe wajishughulikia, hata wafanya kutafuta ndugu yuko wapi au dada yuko wapi, oh, anakuacha.
Hallelujah. And God to see you taking care of yourself, you are seeking for a brother, wherever he is, or maybe where's a sister, he'll forsake you.
Hata angefanya mlango mkubwa anauzuia, maana wajitafutia mwenyewe, umwachie yeye akutafutie.
He would have made a bigger way, but he'll block it. Because you're seeking for yourself. You don't give him a chance to seek for you.
Ndio utaona uingii katika zile baraka za Mungu, maana wajiokoa mwenyewe.
That's why you see, you don't get to the blessings of God because you're saving yourself.
Lakini zile za Mungu mwenyewe, zile milango ile ya Mungu ile, utaona haifanyiki, maana wewe mwenyewe una milango yako tayari.
But the godly blessings, the gates of God itself, they never happen unto you. Because you already have your own gates.
Dada yule ni mlango wako, na una ndugu ni mlango wako.
That sister, your door. That brother is your gate.
Amen.
Amen.
Mimi mlango wangu ni Mungu wa.
My gate is God off.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikangoja mlango kwa Mungu wa.
I waited For a door from God off.
Nilikuwa kwa karatasi, sikukwaza ndugu wala dada.
I was in polythene papers. I never offended a brother or sister.
Nikaiga yule baba hakukwaza mtu.
I copied from our father the late.
Wala sikusikia missionary akikwaza mtu, wala mchungaji akikwaza mtu.
I never had missionary offending anybody or mchungaji offending anyone.
Amen.
Amen.
Nikamngojea Bwana.
I waited for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema utauwa pamoja na kuridhika
The Bible says godliness together with contention
ni faida kubwa sana.
is a great gain indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema wamngojeao Bwana
And he says, those waiting for the Lord shall get new strength,
watapata nguvu mpya. Ndigi.
tenacity.
Ndio waweza kuona baraka zako ndogo ndogo tu.
That's why you can see your minor blessings, because you are making your own ways.
Maana wajifanyia milango yako wewe mwenyewe. Huna kumngoja Bwana.
You don't wait for the Lord.
Amen.
Amen.
Je, wewe una milango yako wewe mwenyewe?
Do you have your own doors?
Mfanye Yesu awe mlango wako.
Make Jesus to be your door out.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you've missed.
Angalia waliopata walifanya do yao ilikuwa ni gani?
Look at those who received. What is their door out?
Ndio anasema wale watafutao mali ya dunia hii huumia roho na kuchungu, hata kuwazia mwingine mabaya,
That's why it says, those seeking the property of this world normally suffer and get to heart and think ill to other people.
tamaa ya dunia hii.
The lust of this world.
Ndio utapata mtu anakuambia mimi nitakupatia mshahara wa elfu sijui ngapi.
One can tell you, I'll give you a salary, I don't know which amount of money.
Ndio ukipewa huo ndio ni basi ndio doo yako hiyo.
When you're given that, is that your door out now?
Amen.
Amen.
Mfanye Yesu awe doo yako.
Make Jesus to be your door.
Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
He is the true way and life.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
The world and everything belongs to him.
Tafuta utauwa na kuridhika.
Seek godliness and contention.
Tusomee Warumi 13:8.
Read for us Romans 13:8.
Anasema msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
He says, owe no man anything but loving one another.
Msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Owe no man anything but loving one another.
Unaweza kuwa ndugu wewe kwa sababu ya kutongoja
You may be a brother, because of not waiting, you become an offense to people.
unakuwa kikwazo kwa watu. Tusomee.
Read for us.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumulishwa katika neno hili, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria hiyo.
He says, owe no man anything, if not loving one another. For one loving his fellow has fulfilled the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe
Saying, don't commit adultery, don't kill,
kumewekwa katika neno moja, penda jirani yako kama nafsi yako.
summarized in one, love your neighbor like your own soul.
Siwe kwazo la namna yote katika jambo lolote.
Don't be an offense in any matter, in any case.
Basi
That is it.
hilo ndio la Mungu hilo.
That is of God there.
Hata ukisikia mwingine amedhulumu mwingine, ametendea mwingine mabaya, maana yake ni shetani amepata nafasi, amemuondolea pendo la Mungu, ndio anafanyia jirani mabaya.
When you hear one oppressing someone else and done evil to someone else, the meaning is the devil has got a chance and denied him the love of God. That's why he's doing evil to the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pendo alimfanyia jirani.
But love doesn't do evil to the neighbor.
Ndio shetani yuko mbio dunia hii kufanya watu wachukiane, waingie tamaa ya mali, tamaa ya fedha.
That's why the devil is in arrest in the whole world, making people hate one another and get to the lust of property, lust of silver.
Maana yake ni pendo limeondoka.
The meaning the love has gone away.
Ndio tunaona dunia watu wanafanyana mabaya, lakini vile Mungu alivyotupenda akamtoa Yesu mwana wa pekee.
That's why people are committing evil in the world. But the way God loved us and gave Jesus his only begotten Son,
Pendo likiwa ndani ya mtu hamtendei jirani mabaya, hamtendei jirani mabaya.
if love is in somebody, he doesn't do evil to the neighbor. He doesn't do evil to the neighbor.
Ndio dunia nzima watu wakakaa katika neno hili, mtu kila mmoja ajaliwe pendo.
That's why the whole world, should people abide in this world? Everybody to be enabled the love.
Anasema msiwiwe, yaani usiwe mdeni kwa mtu mwingine, isipokuwa deni ulilonalo kwa jirani yako iwe ni kumlipa mema, kumpenda.
He says, oh no man. The meaning is, don't be indebted by anyone. But the debt you should have is paying good and loving him.
Kuwiwa maana yake ni kudaiwa.
To all meaning being indebted.
Msiwiwe na mtu chochote, maana yake msidaiwe na mtu chochote isipokuwa deni uwe nalo ni kumpenda.
Owe no man anything. The meaning is, the debt you should have is loving someone else.
Kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to be indebted to love someone else.
Na penye kupendana kuna kutendeana mema.
And where love is, there's doing good to one another.
Na hiyo ndio amri ya mwisho Yesu alitupa.
And that is the last commandment Jesus gave.
Amri mpya anawaachia, mpendane.
A new commandment I give unto you, love one another.
Hata ukisikia watu wamedhulumiana, wamefanya yasiyofaa, ni shetani aliondoa pendo la Mungu, akatia tamaa hapa ndani ya mali ya dunia hii.
You hear people oppressing one another and committing evil. The devil denied them the love of God and got the lust in their hearts.
Ndio utaona mwingine kuua mwingine si kitu.
That's why one doesn't value killing someone.
Amen.
Amen.
Lakini watu wakapenda pendo la Mungu linakujitoa hata mwana wa pekee, lengo mwingine aokoke.
But the love of God, you devote even the begotten son for someone else to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi tuko hapa tulipendwa na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
We are here because we are loved by the founder father and the founder mother.
Wakaacha watoto wao wasisome mwaka mzima,
They forsook their children not to go to school the whole year.
na si kwamba hawakusoma.
It doesn't mean they never went to school.
Kofia za madigrii zimevaliwa kwa nyumba hiyo.
They have all the crowns, and after giving themselves that way, the capacity to educate came later.
Baada ya kujitoa hivyo, uwezo wa kusomesha ukaja. Amen. Maana Biblia inasema aipotezaye nafsi yake ataipata, na aitafutaye kuiokoa ataipoteza.
Hallelujah. Because the Bible says, one losing his soul shall recover it. And one seeking to save will lose it.
Si kwamba hawakusoma, lakini walikaa mwaka mzima ili ile mshahara kidogo angawa apate tikiti za wahubiri waende Akatupenda tuhubiriwe,
It doesn't mean they never went to school, but they stayed for the whole year. So that the little salary, at least the fare for the preachers to go and minister. He loved the gospel to be preached unto us.
watoto wakae, lakini injili iende mbele.
The children to stay, but the gospel to move forward.
Bado hawakukaa, walisoma tena.
They didn't stay for long. They went to school later.
Maana kusoma ni haki ya dunia hii.
Because schooling is the right of this world.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Je, wewe unawiwa na nani usiyempenda?
Whom don't you love?
Kila ndugu anyemelea mke wa mwenzake au jirani yake, kumkalia uchi, huyu mtu hana pendo.
When your brother stalking somebody's wife or his neighbor's wife, sitting naked to him, this person doesn't have the love with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekosa pendo, mama huyu, dada huyu, ndugu huyu.
This mother, this sister, this brother is lacking the love.
Wamtaka huyu aende jehanamu,
You want this person to go to hell.
mapigo yampate chini ya jua hapa.
The plagues to come upon him under the sun here.
Maana hukumu ya dhambi ni mauti.
Because the condemnation of death is sin.
Kitu umekosa ni pendo.
What you are lacking is love.
Ampendaye jirani
One loving the neighbor
hamuwazii hayo.
doesn't think ill to him.
Ndio Yusufu akapenda jirani, mke wa Potifa.
That's why Joseph loved the neighbor, Potiphar's wife.
Akajua huyu kweli ananiambia hivi, lakini ni mbingu gani tutaingia?
He knew this person here. Truly she's telling me this, but which heaven will we get into?
Akamuokoa.
He saved her.
Ijapo mama huyu alitunga hila, hata Yusufu akafungwa jela.
Though this mother fabricated issues, Joseph was jailed.
Lakini huko jela huko huko Mungu akaonekana huko.
But in the same jail, God was manifested there.
Wafungwa wawili nao walikuwa wamefungwa huko.
Two prisoners were there too.
Wote walikuwa watumishi wa Potifa humo.
All of them were working in Potiphar's place.
Mmoja alikuwa sijui waziri wa nini na mwingine, wakafungwa wawili.
Both of them were ministers. They were jailed.
Wakaota ndoto zao, Yusufu akawatafasiria.
They dreamed. Joseph interpreted for them.
Mmoja akaregeshwa kazini, mwingine akatundikwa.
One was taken back to work.
Na alikuwa amewatafasiria hivyo, wewe ndoto yako inamaanisha utaregeshwa kazini, na wewe ujue utatundikwa wewe.
One was crucified. And he had interpreted to them, for you, your dream means you'll go back to work. And for you, you'll be crucified.
Na vikatokezea kweli.
And they happened truly.
Sasa alipopelekwa jela,
Now, when he was taken to jail,
Farao alipoota ndoto zake mbili hizo
when Pharaoh dreamed two dreams,
za shina moja la mchele lina masuke 7
the ears of 7 ears
na yanamezwa na masuke mengine 7 yaliyokonda.
consumed by lean ears.
Yule aliyetoka jela ambaye hakutundikwa akasema,
Okay. One who came from jail said,
basi kule jela nilikuwa nimefungwa kule, kuna kijana huko Mwebrania, tuliota ndoto na akatafasiria na ikatokezea hivyo hivyo kabisa.
so where I was in jail, there's a young man there, a Hebrew. We dreamt, he interpreted, then it happened exactly that way.
Akanitabiria mimi kwamba ndoto yangu inamaanisha nitatolewa jela na nitarejeshwa kazini, na kweli imetimia hivyo hivyo.
He prophesied to me that my dreams means I'll be taken back to work. And truly it has come to pass exactly that way.
Na yule mwenzangu akatabiri ya kwamba ndoto yako inamaanisha utatundikwa,
And my fellow too, he was interpreted for his dream.
na si alitundikwa kweli.
And he was truly crucified, okay?
Farao akasema muiteni huyo kijana.
Pharaoh said, call that young man to come here.
Anaitwa nani? Yusufu.
What is the name? Joseph.
Akamwelezea ndoto zake.
He shared his dream unto him.
Farao akasema ni kweli vile unavyosema.
Pharaoh said, it's very true whatever you're saying.
Manabii wote nimewaita, waganga wote Misri nzima hii
All the magicians in Egypt, I call them, they never managed.
hawakuweza, na wataalamu wote hawakuweza.
And all the experts never managed to do this.
Lakini wewe kwamba kutakuja miaka 7 ya shibe,
But for you, that 7 years of bountifulness will come.
na baada ya shibe hiyo kutakuja miaka 7 ya njaa kali.
And after the bountifulness, more years of great famine will come.
Sasa nifanyeje?
Why should I do that?
Uweke mtu atakayesimamia wakati wa shibe, mavuno kila mahali, kila kwenye mashamba ajenge gala, kila kwenye mashamba, kila kwenye kijiji ajenge gala.
You set one to manage all the stores. Where farms are, you construct a storehouse. Every village, the storehouse.
Watu wakivuna vyakula vyote viwekwe store, maana kutakuja miaka 7 ya njaa kali sana.
When people harvest, all the food to be kept in the stores. Because 7 years of great famine will come.
Akasema umesema kweli.
He said, you've said very true here.
Hakuna katika waganga wote na manabii wote waliosema kama wewe.
No one in all the magicians told me like this.
Toke jela mara moja.
Come out of jail straight away. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu waja kwa nini?
Salvation comes why?
Maana hakutenda dhambi.
Because he never committed sin.
Hakutenda dhambi kwa jirani.
He didn't commit sin to the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaingizwa kwa madaraka ambayo hana elimu ya nayo,
He's promoted because he never schooled for that.
hana mipango nayo.
He never planned for that.
Kumbe ni plani ya Mungu
Yet it's God's plan
aje aokoe hata babake Yakobo na ndugu zake.
to come and save his brother and his father.
Mungu ana plani nyingi sana.
God has so many plans.
Hata usione kuchelewa mema ukaumia roho.
Don't see yourself you're late and hurt yourself.
Wengi mwatafuta kujiokoa wenyewe, kuumia roho, kukwaza ndugu, kuona mtu kama mimi maendeleo yale sina, kwa nini?
Many are seeking to save yourselves. Suffering in your heart, offending a brother, feeling one like me, why don't I have this development with me?
Utatenda dhambi.
You'll commit sin.
Lakini ukakubali kuchungwa na Bwana Yesu,
But should you accept to be shepherded by the Lord Jesus, loving brethren,
kupenda ndugu na kutafuta kuwa na amani na watu wote, utaua pamoja na kuridhika,
and seeking to have peace with all, godliness together with contention
ni faida kubwa sana.
is a great gain.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu akaja akaokoa babake Yakobo
Joseph came and saved his father Jacob
na ndugu zake
and his siblings,
11 wale waliomuuza,
11 of them who sold him,
maana njaa ilikuweko mpaka Kanani.
because a famine was there to Canaan.
Wewe unasema Kanani hakupatwa na njaa maana wameokoka.
You say no hunger can come to Canaan because a famine came to Jacob's home,
Njaa iliingia mpaka Kanani kwa kina Yakobo. Huko huko Kanani kuliingia njaa.
right there in Canaan.
Kwa hivyo ujapoona una mema ujue tena njaa iko itakuja.
Famine go there. So, though you see good things, you'll know there's famine tomorrow.
Lakini tena wokovu huko.
But again, salvation is there too.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona umeshiba tena ujue kuna kutokushiba pia.
When you see your field, there's not being filled also.
Ukiona una amani na uzima tena ujue kuumwa kuko pia
When you see there's peace, there's pains again.
Iko siku za ugonjwa na.
The days of sicknesses.
Lakini Yesu ni Bwana.
But Jesus is the Lord.
Alipigwa tupone.
He was striped that you may be healed.
Ninyi mnaamini mamoja tu.
You only believe in one face.
Ukiona leo unapumua mzima, iko siku utalala kitandani.
When you see today you are breathing very well, there's a day you lie down.
Kanani imeingia njaa hii.
Famine has got to Canaan.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waaminio Bwana watapata nguvu mpya.
But those believing in the Lord shall get new strength.
Watafutao ufalme wa mbinguni,
Those seeking the kingdom of heaven,
vya duniani hapa hawana thamani navyo.
they don't treasure the property of this world totally.
Hata wanavyo basi hawakai wakijisikia mimi hata anatembea mimi nashangaza watu maana nina kile na
They have them truly. Now, walking so bold, I'm surprising people because I have this and this.
havimo moyoni.
They're not there in the heart.
Na ndivyo Mungu atazidi kuwapa basi.
And that's how God will continue giving unto you.
Lakini wale waumia roho ndio vinasonga mbali na wao basi.
But those who hurt themselves, now the properties will be very far from them because they are seeking to save themselves.
Maana watafuta kujiokoa mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa, Mungu ana mipango ya maisha yako.
God has a plan for your life.
Ukiwa na haraka utaharibu njia.
If you make haste, you will corrupt your way.
Amen.
Amen.
Lakini ukatulia
But should you be settled
na ukubali uchungwe na Bwana Yesu,
and accept to be shepherded by the Lord Jesus, he says
anasema yeye atakupeleka kwa malisho mazuri manono manono.
he'll take you to green pastures.
Amen.
Amen. Okay.
Dada mmoja akapiga simu mwaka jana, sijui ni mwaka huu vile Januari.
One sister called last year, around January.
Hiyo sitting room yako nilikuwa naomba niweke tiles.
Your sitting room there, I'm requesting to tile it.
Oh, sitting room yako Hata sidhani kama amekanyaga humo ndani.
You are sitting, okay? She had not come to my home.
Oh, sitting room huyo, eh.
So my sitting room, okay.
Hata huyo anataka kuanza, mwingine naye akasema huko na mimi, je, hiyo sitting room ni pesa nini?
When she wanted to start, someone else called again. What about your sitting room?
Ni size gani?
What is the size of the sitting room?
Huyu nikamwambia size na huyu nikamwambia size.
All of them, I told them the size.
Sikumwambia kuna mtu tayari.
I never told him there's someone else already.
Milango imefunguka huu.
The gate has opened.
Huyo akaleta na huyo akaleta.
All of them brought.
Kaweka paka kila mahali huko ndani.
I tiled every room.
Milango ya Yesu ni mikubwa.
The gates of Jesus are so great.
Usije ukasema ehe, haya sadaka zimeishia hapo.
Don't say, okay, now. The alms are finished here. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
No.
Usije ukaingia ukasema ehe, angalia tayari.
Don't come and say, okay, the alms are here already.
We tayari hapa. Simu ilipigwa kutoka huko Kwale huko.
A phone call was made from very far, Kwale.
Ingine ikapigwa huko.
One was called from very far.
Nikamwambia haina.
I told them,
Sikumwambia kuna mdhamini, nikamwambia wacha nikupimie. Kawapimia wote wawili.
I measured for them the size of the sitting room.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Kwa hivyo tulieni humu kwa Mungu wao.
So be settled in the God of.
Mkubali kuchungwa na Mungu wao Baba mwanzilishi.
Accept to be shepherded by God of the Founder Father.
Awachunge yeye.
Let him shepherd you.
Ana malisho yeye mazuri mazuri.
He has the pastures, greener pastures.
Tusomee tumalize na Zaburi 23.
Read from Psalms 23.
Wewe mchungaji wako ni nani?
Who is your shepherd?
Anayekupa kuumia roho na kukata tamaa.
Giving you to hurt yourself and despairing.
Mchague Kristo Yesu na Baba Mungu kuwa mchungaji wako.
Choose Christ Jesus and the Father God to be your shepherd.
Anasema Daudi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
David says, the Lord is my shepherd, I'll never want.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
In the greener pastures he lies me.
Lakini mtu akuumia roho wewe, hiyo si roho ya kuchungwa na Bwana Yesu.
But for you is suffering in your heart. That's not a spirit to be shepherded by the Lord Jesus.
Yesu akiwa mchungaji wako atakupa moyo wa tumaini, utakuwa na kumngoja Bwana.
If Jesus is your shepherd, he'll give you a heart of hope. You'll be waiting for the Lord.
Mtu achungaye hana haraka,
One shepherd that doesn't make haste.
anatii anavyoongozwa na Bwana Yesu.
He obeys the leadership of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wachungwa na nani wewe, mtu wa uchungu na uadui na wivu?
Who is shepherding you full of bitterness and enmity and envy? Okay.
Mchungaji wako ni nani?
Who is your shepherd?
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power in wonderful power.
Tusomee tumalize.
Read for us, wind up.
Mkubali kuchungwa, tusomee.
Accept to be shepherded.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Atakuja anakuambia ni kweli una tabu hizi na hizi na hizi na hizi, lakini nitolee hivi, zaka hii, jenga pale.
He'll come and tell you truly you have this problem, but give unto me this way, this tithe, construct here. Okay.
Na ujaliwe kuchungika na yeye, utimize analokuagiza.
And be enabled to be shepherded by him, fulfilling what is commanding you.
Anasema atakupeleka kwa majani mabichi na maji.
He says, he'll get you to green pastures.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye huchunga watu kwa majani mabichi
Because he makes people hard in the green pastures and the rivers that don't dry up.
na kwa mito ambayo haikauki. Haleluya!
Hallelujah.
Wewe unachungwa na nani?
Who is shepherding you?
Mara wakata tamaa, mara unakasirika, mara umekwazika, mara hutia amani mumeo, mara unadharau mkeo.
At times you despair. At times you're angry. At times you're offended. At times you don't put peace to your husband. At times you despise your wife.
Nani anayekuchunga na mawazo?
Who is shepherding you?
Haleluya!
Hallelujah.
Achungwaye na Mungu aliye juu
One shepherded by God above
anachunga utauwa,
is taking and keeping the godliness.
anajitahidi asikwaze mtu, maana anajua hayo hayapendezi mchungaji wangu Yesu Kristo na Bwana Mungu Baba.
Cautious not to offend anyone. Because he knows this, don't please my shepherd, Jesus Christ and the Lord God the Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukakubali kuchungika sisi.
We accepted to be shepherded.
Tumeambiwa kaeni hapa na mimi.
We've been told to stay here.
Oh, tukae hapa na wewe.
So we stay with you here. Okay.
Ah, sawa.
It's okay.
Tukakaa, tukakaa mpaka bado tumekaa.
We stay. We stay. Right now we are still staying here.
Amen.
Amen.
Mungu akamuona amekaa kwa matope.
God saw him in the muddy house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Kidome naye akahamishwa akaenda huko pakupanuka zaidi.
Pastor Kidome too was moved there in a very big land.
Rohoni mwako ukikubali kuchungika na Bwana Yesu, kuna sauti yake huja.
When you accept to be shepherded by the Lord Jesus, there's a voice that comes to you.
Hata mtu amekukwaza na Mungu anajua ukiendelea kumjibu vile amekutamkia kutatokea vita.
One has offended you. And God knows, should you argue more than that, battle will rise up here.
Utasikia hapa moyoni kuhimizika, usijibu kitu.
You'll feel in your heart, don't answer anything back.
Kubali kuwa mjinga, nyamaza.
Accept to be stupid. Just be quiet.
Na ukakubali kuchungika, kunyamaza, kubali kuwa mjinga,
And should you accept it to be shepherded, accept to be stupid.
utaona amani imekuja.
You will see peace coming here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu waseme, kama mimi siwezi kuvumilia.
People to say, if it were me, I could not suffer this.
Lakini umechungika kutojibu sawa sawa na upumbavu wa jirani huyo au na jinsi amekukwaza.
But you've been shepherded, not being violent back, maybe the way he offended you.
Biblia inasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
The Bible says, don't be overcome by evil, but overcome evil with good.
Ndio popote penye mabaya huwa huyu mtu hajakubali kuchungika.
That's why whenever there's evil, normally this person is not shepherded.
Kwa sababu Mungu hawezi kuchunga kwa mabaya.
Because God can't shepherd you to evil.
Yeye ni mchungaji mwema.
He's a good shepherd.
Yesu ni mchungaji mwema, aliutoa uhai kwa ajili yetu.
Jesus is a good shepherd. He gave life for our sake.
Na anapokuagiza jambo anataka uingie kwa malisho mema, amani ije kwa nyumba hii.
And whenever he's commanding you to do something, he wants you to get to green pastures. Peace to come to this house.
Ndio ukiona Wakristo humu tunawaongoza hawachungiki.
When you see Christians here, we lead them, go.
Enda hata mume akutamkia usijibu hivi, hawachungiki.
The husband to answer, don't, they are not shepherded.
Huyu pastor hajui vile mume wangu alivyo.
This preacher doesn't know my husband, how he behaves at home.
Ndio waona amani haiji.
That's why no peace coming.
Mchungaji mwema aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu akuagize jambo ni kwa ajili ya mema yako.
A good shepherd that gave his own life for our sake, to command you something for the sake of your good things.
Nilipokubali kutii, Mungu akafanya njia.
When I accepted to be obeyed, God made a way.
Yusufu alipochungika kukimbia dhambi,
When Joseph was shepherded, fleeing from sin, God was seen.
Mungu akaonekana, akawekwa kuwa waziri wa kilimo, na yale alikuwa waziri wa mambo yote Misri.
He was said to be a minister, agricultural minister. He was the minister of all the affairs in Egypt.
Aliambiwa kila mmoja ataishi kwa neno lako.
He was told everybody will live by your word.
Kwa neno lako mtu atatoka na kwa neno lako ataingia.
By your word one will get out, and by your word one will come in.
Hakuna kiingiacho na kutoka bila Yusufu.
No one will move in and out without Joseph. Okay.
Isipokuwa kiti cha enzi ndio changu, lakini wewe mamlaka ni yako.
The throne is mine, but for you, the authority is given unto you. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipochungika kukimbia dhambi,
When he was shepherded to flee away from sin,
mke wa Potifa amemtaka akakimbia dhambi.
Potiphar's wife wanted to commit sin with him, but he flew away.
Ya nini akae gerezani mtu kama huyo ambaye amechungia kupinga ubaya, kupenda jirani?
Why should he stay in jail? Such a person here who is shepherded to resist evil, loving the neighbor.
Mungu akamuokoa akamuinua.
God saved him and exalted him.
Wewe wachungwa na nani?
Who is shepherding you?
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Wewe unachungwa na nani?
Who is shepherding you?
Mbona huingii kwa malisho ya amani nyumbani mwako?
Why don't you get to the pasture of Why don't you get to the pasture of peace in your business, in your works?
Mbona huingii maisha ya amani maishani mwako? Katika biashara zako, katika kazi zako, ndoa yako haina amani.
Your marriage, no peace.
Akuchungaye ni nani?
Who is shepherding you?
Akupaye maneno ya kuleta vita ni shetani, si Yesu Kristo.
Who is giving you the battles? The devil, not Jesus.
Yesu Kristo ni mchungaji mwema, atakupa majibu ya kutuliza hasira za mume, za mke,
Christ Jesus is a good shepherd. He'll give you the answer to cool down the wrath to your neighbor.
za jirani. Yeye hawezi kuongoza kupaza mtu.
He can't lead you to offend anyone.
Amen.
Amen.
Ndio dunia ikachungika, amani iko.
The world shouldn't be shepherded. Peace is there.
Maana Mungu ndiye mchungaji mwema na Kristo Yesu Bwana wetu.
Because God is a good shepherd. And Christ Jesus our Lord. We close our eyes.
Tufunge macho. Baba, tunashukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina kuu la Bwana Yesu. Umetuweka chini ya jua ili ujidhihirishe maishani mwetu. Ulimwengu ukutukuze wewe kupitia na sisi. Lakini angalia ndugu yule hachungiki kama Ibrahimu alivyochungika, kama Dorcas alivyochungika kuishi kanisani na matendo mema, kama Yusufu alivyochungika kukimbia dhambi. Mjalie kila mmoja akujiae jioni ya leo, roho yake ikubali kuchungwa na wewe Kristo Yesu Bwana wetu. Uwe wewe mchungaji mwema, maana wewe huongozi mtu kwa mabaya, huongozi mtu kwa mabaya. Bwana Yesu, wewe ndiwe mchungaji mwema uliotoa uhai wako kwa ajili yetu. Lakini ndugu yule, dada yule, sauti yako anaikashifu. Shetani amempa uzito wa moyo kutotii unavyomchunga, unavyomuongoza. Kamjalie kila mmoja Kukubali kuchungwa na wewe Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu. Ulisema Bwana akubalie kutii amri zako, utajidhihirisha kwake, na wewe na Baba utakuja ujidhihirishe, na penye wewe kujidhihirisha wewe na Mungu hakuna baya litakuwa pale. Ukamjalie kila mmoja anayekujia roho ikubalie kuchungwa na wewe, asijichunge mwenyewe. Tangu ajichunge mwenyewe, kujibu atakavyo, kutoa atakavyo, kutubu atakavyo, si vile unavyomwagiza. Ameweka neno aibu, hachungiki kutubu, kuungama unavyomwagiza, ndio maana haingii katika uzima. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, mwambie Bwana Yesu,
Beloved, tell the Lord Jesus,
sijaingia katika malisho mema na amani
I have not got to the green pastures and the peace
na fanaka katika maisha yangu kufanikiwa, maana sijachungika na wewe Kristo.
and the prosperity in my life because I'm not shepherded by you, Christ.
Maana wewe ni mchungaji mwema.
Because you're a good shepherd.
Niumbie roho ichungikayo na wewe Kristo Yesu.
Create in me a spirit that is shepherded by you, Jesus Christ.
Nimejichunga mwenyewe siku nyingi,
I've been shepherding myself for so many days,
nikitetea mwenyewe siku nyingi, na sijafaulu.
vindicating for myself many days, and I've not be my shepherd.
Uwe wewe mchungaji wangu. Hebu tumuombeni Mungu wetu. Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi uliyetuweka hapa chini ya jua. Uwe wewe mchungaji, uwe wewe mchungaji, uwe wewe mchungaji wa roho yangu na roho ya kila mmoja. Sauti yako Bwana kila mmoja akubali kuifuata, wasiishi kwa sauti zao, bali kwa sauti yako wewe Bwana. Kila mmoja akubali kuchungwa na wewe Bwana, maana wewe huongozi mtu kwa mabaya, sauti yako inaongoza mtu kwa mema. Tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Utukuzwe Baba wa mbinguni. Utukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Utukuzwe mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Wewe ni mchungaji mwema Baba. Jalia kila mmoja roho yake ikubali kuchungwa na wewe, kutii sauti yako, kutii agizo lako. Wasiwe watu wa kujiokoa wenyewe, bali wakupishe wewe nafasi uokoaye Baba. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, ni asante. Wachungwe na wewe mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Utukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Kila mmoja roho yake ichungike na wewe Baba. Fanya kazi yako kwa amani. Ni asante mchungaji mwema, ni tunakushukuru. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Wewe mchungaji mwema wa roho ya kila mmoja, kutii sauti yako, kutenda mapenzi yako, kutimiza mapenzi yako. Asante Baba, tunakushukuru. Asante. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Utukuzwe Baba. Uinuliwe Bwana Yesu, utukuzwe. Asante kutenda kutimiza, mfalme wa mbingu na nchi. Asante na kushukuru kutenda. Nakushukuru kutujalia roho ambazo zimekubali kuchungwa na wewe Bwana Yesu. Una malisho mazuri, una malisho mazuri Bwana, hatuyafikii maana hatujakubali kuchungwa na wewe Bwana. Tunajichunga wenyewe, shetani akiwa mtawala. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Mungu wetu, akushukuru. Amen.
Haleluya! Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Basi. Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we've come to the end of our service.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma. Tazama Baba, umetuleta pamoja kwa ajili ya neno lako Baba. Tazama umemtumia mtumishi wako Baba kutuongoza, kutuelimisha Bwana, kwa sababu umeona Bwana sisi tupo kweli, lakini bado hatujafikia kuchungika Baba, lakini kwa sababu ya neno lako Baba tumekubali kwenda kuchungwa ni wewe Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi. Naamini kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa cha mtumishi wako unaenda Bwana kulifanya Bwana neno la kuokoa mioyo yetu. Baba, tazama nyumba ya mtumishi wako ukaifinike kwa amani, nyumba ya mwanzilishi wako ukaifinike, kwa sababu haya yote hatungeyapata isipokuwa kutoka katika nyumba ya mwanzilishi wako. Baba, tazama umeanza pamoja nasi, hivi sasa tunaenda kufumukana. Baba, ukatufumue tukiendelea kutafakari hilo neno ambalo tumelipata kutoka kwa kinywa cha mtumishi wako. Asante Baba mbinguni kutenda. Asante Baba, tazama tumetoka sehemu mbalimbali, unaenda kutulinda njiani kote na kuturudisha katika sehemu zetu tulizotoka. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote.
Amen.
Amen.